Wilaya, kila mkoa, kila kijiji kiwe na kanisa la kwetu. Na sio kanisa tu, ni kanisa la maelfu ya watu. Kwa hiyo leo tunatuma wachungaji wengine ambao wametoka, tumetrain, wameweza kujifunza chuo cha Biblia, wanamaliza leo. Kwa mfano, Mchungaji Thomas ambaye anakwenda kule Kagera kwenye wilaya moja ya Bukoba vijijini, kwenye tarafa ya Nyamtwala. Thomas Longino, hebu njoo hapa. Mchungaji, tumpigie makofi Thomas. Mchungaji Frank Yona anakwenda kwenye tarafa ya Mambo kwenye wilaya ya Korogwe. Mchungaji Bisege Simon anakwenda kwenye tarafa ya Mlimba Kilosa. Mchungaji Emmanuel Mwanga anakwenda Olasite Monduli. Mchungaji Jasper, ni kusoma jina unakuja. Mchungaji Jasper Celestine anakwenda Nyaishozi Karagwe. Mchungaji Esther Etaza anakwenda Mkinga Handeni. Esther anakwenda Mkinga Igunga, tafadhali. Winston Mkande anakwenda Kabuku, tarafa ya Kabuku Handeni. Catherine Mwaruka anakwenda tarafa ya Matogoro Songea. Steven Mushi anakwenda Langambili. Nasis Mshulandi anakwenda Poli Arumeru Mashariki. Johannes Elasto anakwenda Katelelo Bukoba. Joas Joel anakwenda Kamachum. Firison Mwandambo anakwenda Mgeta Kilosa. Felista Josephat anakwenda Ruaha Mbuyuni Kilolo. Martha Mbigirwa anakwenda Mishamo Tanganyika kule Tanganyika Katavi. Emmanuel Kaila anakwenda Mkwayungu Chamwino. Amos Lungila anakwenda Kilele Bukoba vijijini. Tobias Stefano anakwenda Pongwe Tanga vijijini. Na Frank Kavuta anakwenda Makongorosi Chunya. Ibrahimu Msimbe anakwenda Mwakaleli Chunya. Onesimo Ngasoni anakwenda Kibosho Moshi. Sponsor Leonard anakwenda Waswa Mafinga. Ludovic Modest anakwenda Lwamishenye Bukoba vijijini. Antoni Musa anakwenda Kalomba Songea. Salome Lema anakwenda Ulyankulu Tabora. James Mberwa anakwenda Magata. Joseph Humo anakwenda Kakamega Kenya. Kakamega katika nchi ya Kenya. Samuel Wachila anakwenda Nakuru Kenya. Penina Muton anakwenda Murang'a Kenya. Lydia Kitheka anakwenda Kiambu Kenya. Maureen Denis Mwenda anakwenda Kisumu Kenya. Molini Wangara anakwenda Embu Kenya. Vitalis Edward anakwenda Butembo DRC Congo. Vitalis Edward. Vitalis Edward anakwenda Butembo DRC. Kama kuna mtu ameweza na mimi nitaweza. Don't even worry. Wewe usiogope, nitaweza, utaweza. Je, kama nimeolewa? Sawa. Umeolewa, tutaongea na mmeo. Bwana mume, mkeo ameamua kumtumikia Bwana, nendeni naye. Kuna wale ambao walikuwa na waume na waume wakakubali wakaenda nao. Mume na wao wamekwenda. Kwa mfano, mchungaji wa kanisa la Bukoba, mume wake alikuwa hata hajaokoka wakati huo, wakaenda wote. Mama amepiga, amepiga, watu wameokolewa mpaka mume anashangaa, mume kaamua kuokoka sasa hivi ndio anapiga. Inawezekana. Inawezekana. The greatest gift in life, it is when you serve God. When you serve God, we are one family. You are not alone. You will not walk alone when you serve God. Zawadi kubwa kuliko zote kwenye maisha ni unapomtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu wewe huwezi kutembea peke yako, tunatembea wote.
Milima tunapanda wote, miteremko tunateremka wote, jangwa tunakwea wote, tunakwenda wote pamoja. Na hili jambo linawezekana. Wewe huyu ambaye leo umesimama hapa kama mgeni unataka kumtumikia Mungu, miaka 5 ijayo utakuwa kwenye mji ukiwa na kanisa la maelfu ya watu. Na hili linawezekana. Narudia tena, hili litakuwa kwa jina la Yesu. Unajua watu wanatoka Japan. Tarehe 12 mwezi wa 8 watatoka watu mataifa 40 ya Ulaya kuja kujifunza wamtumikie Bwana. 40 ya Ulaya. Wao ni raia wa kule Ulaya. Wanakuja kujifunza hapa waende Ulaya wakafanye kazi ya Bwana. Lakini mtu anakaa tu hapa hajui kinachoendelea. Sasa hivi option kubwa ni kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu. Mungu atakulisha, Mungu atakunywesha, atakupa amani, atakupa faraja. Maisha yenyewe yako wapi haya? Maisha yenyewe haya yako wapi haya ambayo yanaleta shida? Nitaomba kwa ajili yenu. Inueni mikono juu. Niwaombee. Mmefanya uamuzi mkubwa kuliko mwingine yeyote. Mwingine anasubiri tu. Fumba macho yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Hebu inueni macho yenu, semeni maneno haya. Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako. Unisamehe dhambi zangu zote. Leo nimeamua kwa moyo wangu wote kukufuata wewe, kwa kukutumikia. Nitie nguvu, nianze safari hii na niimalize kwa jina la Yesu. Amen. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Amen. Basi baada tu ya ibada nikimaliza, nataka mpande juu pale gorofani, ule upande wa huku. Nataka kuongea na nyie siri ambazo siwezi kuambia. Ikiisha tu ibada, go upstairs, nenda pale juu, alafu nitakuja kuongea na nyie pale. Na nitawaandikisha ili niwaelekeze cha kufanya. Wapigie makofi makubwa kwa jina la Yesu. Rudini mlikotoka. Nimekubali kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi, nimekubali kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu. Nimekubali. Sitarudi, sitarudi. Amen. Tunataka kila mji wa Japani uwe na kanisa letu. Kila mji wa Uingereza uwe na kanisa letu. Kila mji wa Denmark uwe na kanisa letu. Kila mji wa Switzerland uwe na kanisa letu. Ulaya yote, North America yote, Asia yote. Na utakaye kwenda ni wewe. Uliyebaki wewe ubaki akiba tu, lakini siku zijazo utakuwa wewe. Mwambie mwenzako ni wewe. Mwambie huwezi kukwepa wito wa Bwana. Mwambie siku zijazo ni wewe. Mwangalie machoni, mwambie ni wewe. Leo amejikausha tu kwa sababu anawaza itakuwaje, lakini ni yeye. Anasikia ndani ya moyo kabisa ni mimi, lakini anagoma goma, lakini ni yeye. Anang'ang'ania huo mshahara na vyeti feki vinasakwa. Utafanyaje? Vizuri sana. Basi mtu yeyote tusimame sasa tumalize ibada yetu, baadaye ni waruhusu maharusi waingie. Mtu yeyote ambaye una bahasha, una sadaka maalum unataka kumtolea Bwana, kumbukeni watendakazi wote saa 1 kamili nakutana nao wote hapa, pamoja na wale walio Mbezi Luis tunakutana hapa, na wale wachungaji waliopakwa mafuta kuondoka tunakutana hapa saa 1 kamili bila kuchelewa. Na kwa sababu hiyo nataka kuachilia baraka za Mungu kwa mtu. Inua mikono yako juu. Kama hukumtolea Bwana sadaka au una sadaka maalum au una bahasha unataka kumtolea Mungu, baada tu ya maombi haya unaweza kuleta hapa bahasha. Kama unataka kumtolea Mungu au una shukrani au una fedha umeguswa na Mungu mtolee Bwana, basi utaleta hapa. Inua mikono yako nikuage. Baba, katika jina la Yesu, Ninaomba kwa ajili ya huyu mtu aliyeinua mikono yake juu, naomba baraka zako ziwe pamoja naye. Mkono wa kuzimu, tumbo la kuzimu, sikio la kuzimu, macho ya kuzimu, akili ya kuzimu imeshindwa juu yake kabisa. Na kesho tutakapoendelea kujifunza, naomba nuru yako ing'ae juu yake. Asante kwa ajili yake. Kuanzia leo wachawi hawatamweza tena, wala nguvu za giza hazitamweza tena. Hutasikia habari mbaya wiki hii, wala simu au message ya msiba, barua ya msiba au email ya msiba itakuwa mbali nawe. Madeni yako utalipa wiki hii. Uwe na amani iliyozidi na kuzidi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu aseme amen. I bless you and I bless you indeed. Go not in pieces, but go in peace. In Jesus' name, may my good God bless you and lead you to the right way. Amen. Nuru ya Mungu yang'ae juu yako, malaika wa Bwana akutangulie mbele na kulinda, ule chakula chako na kushiba, unywe maji yako na kuondoa kiu. Mungu awageuze adui zako wakupe kisogo, wakuonyeshe maumbo yao, na nuru ya Bwana ikutangulie mchana na usiku, na wasimamizi wako wawe amani, na uwe na amani iliyozidi maishani mwako milele na milele. Amen. Basi kama una bahasha, leta upande huu, tuwapigie mziki maharusi waingie katika jina la Yesu. Kumbuka watendakazi wote kesho saa 1 kamili maharusi waingie. Wapigie mziki maharusi waingie katika jina la Yesu. Watendakazi wote na wakurugenzi wote na wakurugenzi wasaidizi, baada ya hapa tuonane, tufurahi pamoja na wanaotumwa. Kama una bahasha lete hapa mbele, nataka niichukue bahasha hiyo kutoka mkononi mwako. Au kama una sadaka maalum umeguswa na Mungu, basi lete hapa niichukue mkononi mwako. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Thank you for supporting us and thank you for supporting the works of God. God bless you. Mungu akubariki kwa kusapoti kazi ya Mungu. May the Lord bless you so much. You are blessed of the Lord. We declare blessing upon you. Hebu wape maharusi msalaba umenipa kushinda. Msalaba umenipa kushinda, maharusi waingie. Kama una bahasha au kwa sababu fulani hukumtolea Bwana sadaka, basi leta upande huu sadaka yako mtolee Bwana na Mungu akubariki. May the Lord bless you. Bless you.
Naomba basi mziki studio tafadhali, maharusi wakiingia.